Machakos Governor Alfred Mutua has sent 30 lands and ministry officials on compulsory leave over an alleged building approval scandal in Mavoko sub-county. Mutua said preliminary administrative investigations and audit had shown that there was a major scam where the county lost millions of shillings in upper-hand dealings. The governor said the scam included undercharging of building approvals, approvals without valid proof of ownership, suspected fake payment receipts not supported by deposits, among others.
Endelea na vita yangu dhidi ya ufisadi. Na hapa katika kaunti yangu ya Machakos sitakubali maeneo yote yawe na ufisadi. Sisi katika upande wa kupeana permits ama kupeana zinaitwa nini kwa Kiswahili? Zile approval building permits za ujenzi wa nyumba, tumekuta kuna ukora umeenea kabisa. Kuna watu ambao tayari tumepeleka kotini, wamekuwa wakifanya kazi hapa miaka 5, miaka 6, wakijifanya ni wafanyikazi wa umma, hawalipi mshahara, lakini kila wakati wako hapa wanashirikiana katika kupeana approval building permits, kumaanisha ni kazi ambayo ina pesa sana. This also includes those who have built buildings, may they be homes, may they be businesses, may they be whatever, without building approval permits. They have also been given this window to come in and bring their documents and pay for what they should have paid before they put up their construction.